Akawa anatembea ndani ya bahari kwa sababu anawawahi wale wanaotembea na boti. Yeye anatembea kwa miguu juu ya bahari. Walipofika karibu, wale watu wakasema, "Eh Bwana, tunaona kuna mtu anakuja anatembea baharini." Kwa sababu yeye kama aliumba bahari, bahari inaweza ikamgusa. Bahari inaweza ikafanya kitu kwa Yesu. Aliumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Wakati anatembea kina Petro wakaanza kushangaa, huyu anayekuja ni nani? Walipomtazama vizuri wakasema, hey, Bwana wetu yule. Petro kwa furaha kuona ya kwamba Yesu anatembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatembea juu ya maji. Petro naye akasema, Bwana, naomba na mimi nitembee. Yesu akamwambia njoo. Na nisikia watu wa Mungu. Yesu akamwambia nini? Njoo. Petro akaanza na yeye, akatoka kwenye boti, akaanza kutembea na yeye, kwa sababu Bwana alisema tu njoo. Yaani kile kitendo cha Mungu kusema njoo, akaanza na yeye kutembea juu ya maji. Alipofika mbele, na nisikia tatizo lilikuwa lipi? Bwana asifiwe, mnisikilize hapa. Hilo ndio tatizo la kufeli kwetu katika mambo mengi. Petro anamtazama Yesu na anatembea. Shida ya Petro, alipoyatazama maji ndio akazama. Maisha yetu yote, haijalishi kuna mawimbi, haijalishi kuna vita, haijalishi kuna watu wanapambana na wewe, haijalishi watu wanasema nini, muangalie Yesu anayekuita, utatembea na kumfuata. Sijui unanisikia? Shida nyingi zinafika mahala tunaambiwa fanya hichi, unaangalia watu wanasema nini. Fanya hichi, unaangalia wengine wamefanya nini. Fanya hichi, unaangalia hey, kuna mtu fulani naye aliwahi kufanya kitu kama hicho. Ile ni kwa ajili ya yule. Wewe unachohitajika, muangalie Yesu, maana yeye ndiye kimbilio lako, yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye nguvu yako, na yeye ndiye wokovu wako. Sikia watu wa Mungu, Petro alipokuwa anazama, akaacha kuyaangalia maji, akaanza kumwangalia Yesu. Alipomtazama Yesu, Petro akainuka kutoka ndani ya maji, Yesu akamshika mkono. Kuna tofauti kuyatazama maji na tofauti ya kumtazama Yesu. Ndiye mwamba wa wokovu wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Tunapomtazama Yesu, mimi nakwambia magumu tuliyokuwa nayo, shida tulizokuwa nazo, kuitazama dunia haitaweza kufanya kitu ndani ya maisha yako. Masababu ya watu ni ya kila namna. Utasikia sababu yangu hivi, hivi, mimi sina hivi, sina hichi, sina kazi, sina hichi, sina. No, acha kuwaza hicho. Maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na yote mtazidishiwa. Mwangalie yeye aliyekuita. Nani anaamini kama wote tumeitwa na Yesu?